Suala nzima la soka ni kwamba vilabu vya Nairobi United na Gor Mahia vimeelezea matumaini yao ya kunyakua ubingwa wa kombe la Mozzartbet wakati timu hizo mbili zitakapomenyana fainalini Jumapili hii uwanjani Dandora, Nairobi. Kocha wa Gor Mahia Zedekiah Zico Otieno amesema kuwa timu hiyo inatilia maanani fainali hiyo ambayo ndiyo nafasi ya pekee ya klabu hiyo ya kujishindia taji msimu huu. Nairobi United ambayo imepandishwa kushiriki ligi kuu msimu ujao itaangazia kuendeleza msururu wake wa matokeo mazuri katika mashindano hayo, haswa baada ya kuzibandua timu kadhaa kabla ya kufuzu fainali hiyo, zikiwemo timu zinazoshiriki ligi kuu Kakamega Homeboyz, KCB na Mara Sugar. Ushindi fainalini utazifuzisha aidha Gor Mahia au Nairobi United katika michuano ya kuwania kombe la mashirikisho barani Afrika mwaka ujao. Gor Mahia inatarajia kujishindia taji yake ya 12 ya kombe hilo la Mozzartbet na ya kwanza tangu mwaka 2021, ilhali Nairobi United inayofunzwa na kocha Nicholas Muyoti itaazimia kushinda ubingwa wake wa kwanza wa kombe hilo.
Pressure here is that also we are facing a team that is known for Kenya, one of the best teams in Kenya, and we know their history, although now the history won't play for them on this day. I think it's going to be 11 versus 11 out on the pitch, and everyone is going to give out their best.
Team which deserves to be in the final, and we'll treat them as such, not as underdogs, but as an equal, because we are all in the final.
As a federation, we are committed to improving the matchday experience of fans. And in this final, the reflection of that, we will be treated to a live performance by two top Kenyan artists. Tickets for the final are already on sale via the platform called M-Tickets, and we encourage fans to purchase their tickets early in advance.